Mauba nakupata sana, na siku nyingine zinakupanda mpaka unanyanyuka hivi, nazipata. Mpaka nikasema Waislamu wa zama hizi tunamkera sana shehe. Siku nyingine zikatoka kutoka washenzi wakubwa nyinyi. Kweli washenzi wapo, lazima waambiwe kama ni washenzi. Nazipata na mimi narushiwa kupiga kila pahala, na mimi nazisukuma. Na Sheikh Hamza naye kuna kisa kimoja cha ndugu wawili wanamgombea mama yao huko Saudia. Shapata kuwasikia hata mashekhe wa Saudia wenyewe wakihadisia. Wanasema vijana sasa imetrendi kupita maelezo. Nyinyi mnaosema picha haramu, mtaishia hapo hapo dawa zenu hizo, hata mtaa wa pili haufiki. Alafu mimi najiulizaga, kuna mtu mmoja siku moja alinifuata kijana, wallahi Sheikh kasilimu ana miaka 5. Kaingia katika Uislamu ana miaka 5 Sheikh. Baada ya kumtajia jina lake na la baba yake, nikamwambia mbona jina la baba yako sio ya Kiislamu? Ambaye mimi nimesilimu. Mwaka gani? Kama na miaka 5. Kaja kunichallenge Ijumaa msikitini pale. Kwa nini unapiga picha? Na mimi mtoto wa Temeke, Temeke mji wa makeke, kikaa vibaya tunakupiga mateke. Nikamwambia huyu ngoja, hao wamezidi. Kwa hiyo nipige mateke kwanza, Temeke Temeke. Nikamwambia mimi sipigi picha kabisa, bali mimi napigwaga tu picha. Unielewa? Mimi sipigagi, mimi napigwa. Mtume anasema kila mpiga picha motoni. Nikamwambia ushakuona maisha yangu mimi napiga picha au unapigwa? Nikamwambia sawa, makamerameni wapeleke motoni, sio mimi. Nikamwambia shekhe wangu, kwa hadithi hizi ambazo umeshindwa kuelewa mafuhumu yake, hadithi ziko takriban 24 25 zilizoharamisha picha, zote sahihi, lakini picha gani Mtume alikusudia? Kama ni hizi hizi, nikamwambia wallahi hakuna Muislamu atakayeingia peponi, sote tutakwenda motoni. Akasema kivipi? Nikamwambia kuna Muislamu zama hizi anakosa kitambulisho cha taifa cha kupiga kura, leseni ya gari, pasipoti, vyeti vya shule. Kuna mtu anakosa picha? Akaniambia hakuna. Akasema basi pepo sio yetu, pepo ya Mayahudi na Manasara, kwa tafsiri yako hii wewe. Akasema zile ni dharura. Nikamwambia nipe hadithi moja katika hizo 20 na ngapi zilizo sahihi iliyosema kullu picha haramu ila passport size. Akaniambia maulama ndio wamesema dharura. Nikamwambia kumbe si hadithi za Mtume bali ni maneno ya maulama. Nikamwambia kama maulama, na sie tunao maulama wakubwa kina Ibn Uthaymeen na wengine wameruhusu picha ambazo zina faida katika dini. Alimamu Al-Albani katika Adabu Zafaf, mlango wa kupachika picha ukutani, anasema wa qabla an unhi hadhihi al-kalima la yafutuni an ulfita an-nadhara wa in kunna nadhhabu ila tahrimi at-taswiri binaw'ihi jazimina bidhalika fa innana la nara mani'an min taswiri ma fihi faida mutahaqiqa. Anasema kabla ya kufunga mlango wa picha katika Adabu Zafafu, wacha nirejeshe mtazamo wangu, jicho langu tena katika mlango huu, niseme ya kuwa mimi Albani, japokuwa nakataza picha zote, naona ni haramu picha zote, lakini niseme wazi ya kuwa sioni uharamu wa picha yoyote ile ambayo ina faida ya uhakika katika dini. Mawaidha mashekhe hawa yana faida, yana faida. Sasa unaharamishaje? Kwa hiyo mtu akikwambia bana Sheikh Hamza hizbi, sio napiga picha, Sheikh Mauba, mwambie na wewe hizbi, kwa sababu leo unayo ndani passport size. Leta hadithi itakayochomoa passport size katika hadithi za kwenda motoni.
Kwa hivyo shekhe, tieni masikio pamba, pigeni dawa. Uislamu si wa mtu mmoja, Uislamu ni wa watu wote. Ni jukumu letu sisi sote kufanya dawa, sote tunategemeana na Allah. Kila mtu kampa njia zake na kampa namna yake, na hakuna anayeweza kuvaa kiatu cha mwenzake, na kila mmoja ana kheri zake. Na nyinyi waumini muwasapoti mashekhe. Si mnaona askofu shekhe, ikitokea balaa wanahami. Wewe usiwe wa kwanza kumdhalilisha shekhe wako. Akikosea mlinde mbele ya watu, kisha nenda naye chumbani, shekhe, pale mimi nimefunika kombe, mwanaharamu apite, lakini shehe wetu umekosea hapa. Imam Shafi anasema taamadni binushika fi infiradi wajannibni nasihata fi ljamaa fa inna an-nusha baina an-nasi naw'un min at-tawbikh la arda lahu istimaa. Kusudia kunipa nasaha kwa kunivuta pembeni, epuka kunipa nasaha mbele ya watu, kwani nasaha mbele ya watu mimi naona si nasaha, ni fedheha. Tuko pamoja Waislamu? Tuko pamoja?
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha matangazo.
Kwa habari moto moto.